Shida na tunashikana na rais mambo ya corruption. Kama mtu amekula vitu ya raia, awekwe mahali anatakiwa kuwekwa na arudishe. Ndio unasikia kuko na plea bargain. Plea bargain, urudishe mara tatu ile uliiba, alafu sasa wewe uende uwekwe mahali pako. Ndio tumeshikana mambo ya BBI. Ukiangalia BBI, sisi ni mambo ambayo itatusaidia. Kuna mambo watu wanasema iwekwe kwa BBI, ni sawa. Ati mambo ya kahawa iwekwe kwa BBI, mambo ya maziwa iwekwe kwa BBI, mambo ya sugar cane iwekwe kwa BBI. Lakini unashangaa kwani hakuna minister wa hizo, eh? Na ni wetu, eh? Mbona maziwa imeanguka namna hii, eh? Kwa hivyo tusichanganye mambo, tuangalie mambo ambayo inatusaidia. Kwa hivyo Kiambu iko na karibu 30% ya watu ambao wametoka nje. Watu wa Kiambu wako kila mahali nchini, wengine wanafanya Lamu, wengine wako Kisii, Kisumu, Siaya, Baringo, kila mahali. Na kwa hivyo wakati president anasema sisi tuangalie BBI ili nchi ishikane, mtu ajisikie ako nyumbani, ati si wakati wa uchaguzi utaamka utatoka Lamu ati uende kwenu ili uchaguzi ukiisha urudi. Sisi tunashikana na president na tunataka kumshukuru kwa sababu ameappoint BBI aka extend period yake. Hawa ndio wanajua mahali shida iko, ili wakuje sasa tufanye town hall tujue shida yetu iko wapi.
Lazima tuambie viongozi wa Kiambu, lazima wasimame na mtoto wao, na mtoto wao ni Uhuru Muigai Kenyatta. Sawa sawa? Na mimi naona kila siku wengine saa zote ni kutukana raia. Na hata wakikuja Independent Church muwatoe nje, kwa sababu sasa wanatuhaibisha. Tungetaka sasa watu waanze kuheshimu kiongozi, na kiongozi hawezi tukanwa. We are supposed to respect our leaders and appreciate them. Mtu amechaguliwa, amechaguliwa na Mwenyezi Mungu aweze kuongoza nchi yetu, na ni aibu sana saa zote tukiangalia viongozi sana sana wa Kiambu ndio wanatukana rais wetu, na tunataka kuwaambia enough is enough, na tumefika mwisho. Tunataka kuwaambia kama wamechoka, kama wanaona Uhuru hafanyi kazi, wagojee 2022 wachaguliwe kama hawana picha ya Uhuru katika posta zao. Mimi nataka kuambia hata nyinyi na wewe nyinyi viongozi na MC umeongea vizuri sana. Watu wa Kiambu wanatuhaibisha. Mimi sijasikia watu wa Uasin Gishu wakitukana Ruto. Mimi sijasikia watu wa Bondo, Siaya wakitukana Raila Odinga. Mimi sijasikia watu wa Ukambani wakitukana Kalonzo Musyoka. Tunajua what happened in 2007. We know what happened in 2017. Sisi wote tunajua. Sisi tunajua hii nchi ilikuwa imegawanya mara mbili. Na sisi tukaambia Uhuru, ile kitu tunataka ufanye ni kuunganisha Wakenya. Tulia. Na tukafanya biashara zetu. Tukaweza kwenda mashamba, tukaweza kwenda hata Kisumu tunauza sasa, nyumba zetu Kibera zinalipwa, nyumba zetu Mathare zinalipwa. Tunataka kusema sisi we are supporting Uhuru 100% kuunganisha nchi yetu. Number 2, tuna support BBI. Hata hiyo handshake tuko ndani. Ili tugathura Sonko no ruki no gite kugweta. Asante sana na Mungu awabariki.